اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أيام مولدك الكريم مضيئة، أيام مولدك الكريم مضيئة في كل ماض من الزمان وآتي. يوم أتى بك للوجود فإنه تاج الزمان وغرة السنوات. صلوا على محمد وآل محمد. Msimamizi wa taasisi ya Ahlul Bait, ndugu yangu Sheikh Abdul Razzaq, mwenyeji wa maulidi haya ambaye tuko katika mikono yake, Sheikh Miiraj, ndugu yangu ambaye tulikuwa pamoja kwa muda, Samahati Sheikh Jalala, kaukabatu min alulama washuyukh, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ali, nilikuwa na mizigo miwili kabla sijaja hapa, umeniongezea na watatu. Mzigo wa kwanza ni kuzungumza baada ya wazungumzi, ni mtihani. Zote ukiwa kwa mahala pana wazungumzaji, basi afadhali ukimbie mwanzo kuzungumza wewe, lakini ukiwekwa mwisho umepata taabu. Sasa huo ulikuwa ni mzigo na ufikiria nitautatua vipi. Mzigo wa pili ni kuwazungumzia watu ambao wameshasafirishwa na ishqi ya Rasulillah, wako katika hamasa za kutaka kusikia kasida na madihi zaidi, kwa kiasi wa kuona mzungumzaji wa waharibia raha yao ya kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa nilikuwa na mzigo wa pili wa kuwashawishi vipi mtanisikiza. Kisha na Sheikh Ali akaniongezea mzigo mkubwa zaidi. Sasa akanisifu kwa kadri ambao kila mtu anatarajia dhahabu na mimi nimekuja na pande la jiwe bwana. Lakini hapa kuna ulamai wakubwa na wote ni wazungumzaji, lakini ni lazima tulikuwa tuzungumze wachache ili msichoke. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuliambiwa katika Qur'ani, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwaban rahima. Kama una madhambi umeambiwa kabla hujaja kwa Mungu kimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na madhambi ni mambo makubwa sana, na mimi namwekelea yeye ya Rasulullah anisaidie katika kumsifu yeye katika hali hii niliyowekwa ya mizigo mizito. Namwambia ya Rasulullah, atawassalu ilaika wa astashfi'u bika wa atawajjahu ila Allah bihubbika fasa'idni. Unwani ya muhadhara wangu ambao nitajaribu kufupisha, ilikuwa nimepanga unwani hii, qimatu zamani bima fihi, thamani ya wakati ni kilichomo ndani. Samahati Sheikh Abdurrazzaq ametuzungumzia maumbile ya Mwenyezi Mungu na atanawwu fil khalq, katika matunda tofauti tofauti, katika milima na majabali tofauti tofauti, katika wanyama tofauti tofauti, na katika ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, lugha, rangi, kabila, mataifa mbalimbali. Na zote hizi zinarudi la ayati, ni katika aya za Mwenyezi Mungu, ni katika alama na ishara za utukufu na utendakazi na hikma ya Muumbaji. Na katika kitu cha maajabu alichokiumba Mwenyezi Mungu baada ya kuumba ulimwengu ni kitu kinachoitwa wakati, az-zaman. Na Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani kwamba katika alama zake na ishara zake moja ni wakati. Katika suratu Yasin, wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu nahar. Al-layl ni wakati. Na katika kutuonesha Mwenyezi Mungu utukufu wa wakati, alitumia kuapa mara kadha wa kadha kupitia wakati, ima wakati wote kwa jumla au sehemu fulani za nyakati. Wal asr, wakati; wal fajr, wakati; wadhuha, wal-layli, wan-nahari. Ukifanya istiqra, ufuatiliaji katika Qur'ani, utapata sehemu kubwa ya anapoapa Mwenyezi Mungu ametumia wakati, kama vile alivyotumia sehemu, makani. Lakini suala la kimsingi ni hili: wakati kama wakati ni kama chombo, hakina thamani. Chukua box, mfuko, gunia. Kama gunia halina kitu ndani, halina thamani. Lakini unapokuwa na vyombo viwili mbele yako, kama mfano wa magunia ama mfuko, mmoja una dhahabu na mmoja una mawe. Unapoulizwa ni chombo kipi kwako kina thamani kuliko kingine, utatagua chombo kile ambacho ndani kina dhahabu.
Na utasema uisifu dhahabu, utasema chombo hiki, mfuko huu, boksi hili ni bora kuliko lile. Na filhali maboksi yote mawili ni material moja, ni thamani moja, ni bei moja. Kwa nini boksi hili ama mfuko huu ulikuwa bora kuliko lile? Kwa sababu ya kiliomo ndani. Ndio ile mada nikasema qimatu zamani bima fihi, thamani ya chombo ni kilichomo ndani ama kiliomo ndani. Na nyakati kwa Mwenyezi Mungu na siku zote ni sawa. Jumamosi ama Jumapili ama Jumatatu ni majina tu, lakini siku haina tofauti. Ile ikiwa ina masaa 24 na hii ina masaa 24, ile ikiwa ina al-lailu wan-nahar na hii iko na al-lailu wan-nahar. Lakini Mwenyezi Mungu anapokuja akasema siku hii ni bora, ina thamani kuliko siku ile, ukitafuta sababu utakwenda kukutana na kitu kiliomo ndani ya siku ile kilisababisha siku ile iwe bora kuliko siku nyingine, sio siku yenyewe. Na ndipo pale usiku mmoja katika mwaka mzima ukawa ni bora kuliko miaka miezi 1000 usiku. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr. Usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, ambao miezi 1000 takriban ukifanya hisabu ni miaka 83 takriban. Usiku, si siku mzima, usiku peke yake. Ukijiuliza usiku ule kwa nini ulikuwa bora kuliko masiku mengine, utaambiwa ni kwa sababu unzila fihi al-Qur'an, ilosababisha usiku ule ukawa bora kuliko masiku mengine ni kilichojiri ndani ya usiku ule, ni kilichopatikana ndani ya usiku ule. Kwa hivyo inna qimata lailatul qadr bima fiha, na hiyo ni nuzulul Qur'an, au kwa lugha nyingine ni maulidul Qur'an, ndiyo siku ya maulidi ya kuzaliwa nini Qur'ani hapa duniani. Sababu maana ya maulidi ni nini? Ni siku ya kwanza ya kile kitu kuwepo kwake katika dunia. Siku unayozaliwa wewe ndiyo siku yako ya kwanza ya kuweka miguu katika maisha ya duniani. Na siku iliyoteremshwa Qur'ani kutoka samai dunia kuletwa katika ardhi ndiyo ilikuwa siku yake ya kwanza ya kuzaliwa katika maisha ya dunia, sio katika maisha ya mbinguni. Ikasababisha usiku ule ukawa bora kuliko miaka 80. Sio tu, ikasababisha mwezi ule mzima wa shahri Ramadhan ukawa bora kuliko miezi mingine, kwa sababu ndani ya mwezi ule kuna usiku mmoja tu peke yake ulikuwa bora. Mwenyezi Mungu akatwambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Billahi alaykum ayuha almuslimun, ni nani mbora baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Qur'an? Nani bora zaidi? Utaniambia shekhe, Qur'ani ni kalamullah, Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nitakwambia Na Muhammadun ni fi'lullah, ni kitendo cha Mwenyezi Mungu. Kama vile Qur'ani imezungumzwa na Mwenyezi Mungu na viumbe wameumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na al-khalqu fi'lun min af'alillah. Sasa pale unaposema Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajamin, kwamba Muhammad ni bora kuliko viumbe wote, unatakikana yaumu wiladatihi iwe ni khairun min kam shahar. Sijui mumenielewa vizuri? Ikiwa al-laila allati unzila fiha al-Qur'anu, yani wulida fiha al-Qur'an khairun min alfi shahr, fakayfa biyawmin wulida fihi afdalu khalqillah wa ashrafu khalqillah Muhammad ibn Abdillah. Sasa tunataka tuseme ni yaumu wiladati rasuli ni khairun min alfi yaum au min alfi shahr au min alfi sana. Ndio huyo akatwambia akimkhutubu Mtume mshairi akimwambia ayamu si siku moja. Wale wanasema nyinyi mbona masoma maulidi mwezi mzima mpaka mumemaliza Rabiul Awwal mpaka mumeingia sasa Rabiul Thani, bado huyo mtume hajamaliza kuzaliwa. Na mimi nakwambia Lailatul Qadr ilikuwa ni siku moja, wewe umesherehekea mwezi mzima wa Ramadhani, ukaifanya Ramadhani mzima ni shahru unzila fihi alquran, na haikuteremshwa mwezi mzima, iliteremshwa usiku mmoja. Huyu ndo amwambia ayamu, si yaumu, ayamu maulidika alkarimi mudhi'atun fi kulli madhin min az-zamani wa ati, siku zako ulipozaliwa zinabaki kung'ara katika ardhi, sawa katika wakati uliopita kabla hujaja wewe na wakati utakaokuja baada ya kuja wewe. Fi kulli madhin min az-zamani wa ati. Kwa nini? Yaumun ata bika lilwujudi fa innahu ghurratu taju zamani wa ghurratu sanawati. Siku ile ambayo wewe uliletwa katika wujudi, hiyo itabaki kuwa ni taji la kifalme la siku zote. Kwa nini? Irudi pale pale, kwa sababu wakati bila ya mtume ni kama mwili bila ya roho, hauna thamani. Ukibaki ni wakati. Unapata thamani ukiwa ni wakati ambao unatumika kwa mambo manne. Angalia katika Suratul Asr, Mwenyezi Mungu asema wal asri, na apa kwa wakati, innal insana lafi, wanadamu wote wako kwenye hasara, yani utumiaji wa wakati wao wote ni hasara, isipokuwa aliotumia wakati wake kwenye mambo manne. Nidhamu, illa alladhina amanu, ya kwanza, waamilu, ya pili, watawasau, ya tatu, watawasau bisabr. Hizi zote lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatungejua vipi tutamwamini Mwenyezi Mungu, hatungejua vipi tutamwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya amalu saleh, hatungejua kaifa natawasa bilhaq, tutaamrishana vipi mema na kukatazana mabaya, hatutajua namna tutanasihiana kusubiri. Rasulullah, kazi kubwa aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimalize nukta yangu ya mwisho, ni kumregeshea mwanadamu ubinadamu wake. Na hapa napenda sana na mimi munisikilize. Tatizo la ulimwengu Si ujinga, ingawa ujinga wachangia. Tatizo la ulimwengu si umaskini, ingawa umaskini wachangia. Haitoshi kwamba tukitaka kuamsha jamii kimaendeleo tuwape watu elimu kwamba tutakuwa tushatatua matatizo. Haitoshi kwamba tunataka kutatua matatizo na kuleta maendeleo tuwapatie watu uchumi kwamba tutakuwa tushatatua matatizo. Ni sehemu ya matatizo, lakini sio msingi wa matatizo. Ubinadamu. Na nikitumia neno ubinadamu nalimaanisha maana panafu zaidi kuliko dini kwa mtazamo finyo tulionao sisi wa dini. Mtazamo finyo tulionao sisi wa dini ni kufupisha ubinadamu kwenye mitazamo yako, na mifano iko mingi. Tumeelezewa sasa hivi Muyahudi janaiza lake la pita, Mtume asimama kwa kuheshimu binadamu. Baadhi ya Waislamu walokuwa na mtazamo finyo wa Kiislamu, walokuwa wakiuona Uislamu ni wa kadri ya maoni yao, wakakejeli, wakashtushwa na kitendo kile, wakimwambia Ayahudiyun. Lakini Bwana Mtume akamwambia madhumuni yake, alaisa insana, kwani yule si mwanadamu? Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam anatembea katika barabara kama khalifa, akutana na Yahudi mzee, hawezi kujisaidia, anangoja watu awampe chakula, aomba. Asema, katika utawala wangu kuna mtu anaomba. Wamjibu baadhi wenye mtazamo finyo, wanamwambia innahu Yahudi, yule ni Yahudi bwana, hatuhusu sisi. Akawaambia, alipokuwa na afya yake mulimtumia kumlipisha kodi. Yule alikuwa akilipa kodi katika dola ya Kiislamu, ni dhimini. Leo hajiwezi, hamtaki kumtizama. Tatizo kubwa liliyoko ulimwenguni ni kukosa ubinadamu. Safari moja nilikuwa Dar es Salaam miaka, kulikuwa na kongamano la umoja. Nakumbuka nilizungumza mfano huu, kauliza kwenye ile kongamano, lau kutatembea mtu hapa atuulize kuhusu vinywaji, unataka kuletwa vinywaji, soda, aulize kila mtu, mmoja aseme mimi nataka Fanta, mmoja aseme mimi nataka Sprite, mwingine aseme mimi nataka Coca-Cola, mwingine anasema nataka Pepsi Cola, mwingine sijui 7 Up, mwingine sijui nini. Kitu cha kawaida, hakuna mtu atashtuka. Alafu aje mtu mwingine atuulize hapa, ingawa hatutaki kuzungumza mambo haya, kila mmoja ajizungumze jina lake, kabila yake na ukoo wake. Kila mmoja atazungumza, mimi ni kabila fulani, mimi ni ukoo fulani, mimi ni kabila fulani, kawaida. Lakini hivi sasa mtu azungumze, kila mtu azungumze madhahabi yake. Utaona sasa ukianza kutaja majina ya madhahabi fulani, utakuta baadhi ya watu bado wanaanza kufanya nini? Kumbe kuna huyu hapa. Unabadilisha mtazamo wako pale pale, wasahau kumuona yule ni binadamu kama wewe. Na ndio tatizo linaloendelea Falastini leo. Lakini pale Falastini wale wenye tabia ile wamepata nguvu na kuungwa mkono na ulimwengu, wakatekeleza hisia zao. Lakini wenye hisia hizi ambazo hawajapata nafasi kuzitekeleza ni wengi sana katika ulimwengu wa Kiislamu.
Na utaona katika baadhi ya nchi kulipopatikana nafasi ile, kuliweza kupatikana Muislamu anajifunga bomu aingia kwenye msikiti auwa Waislamu wenzake kwa sababu wakhtalifiana. Yale yale yanayofanyika Falastini. Wako wapi leo mujahidina waliojitolea kwenda kupigana nchi za Kiislamu, Waislamu kwa Waislamu, walioenda Yaman, walioenda Syria, walioenda Libya, walioenda kila maeneo. Lakini simandi ya ule comedy mmoja asema ilipofika Falastini kila mtu anangoja visa. Kule kote waliingia bila ya visa na kujiingiza kwa siri, waenda ukifa shahidi usiku utakula dina na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio walivyokuwa wakiambiwa. Sasa wauliza huku Gaza hakuna hizo hoteli? Kisha watu wamekaa wanaelekeza kidole sehemu moja, kama alivyozungumza Sheikh jana. Nasikia mwandishi wa habari mmoja, kuna mmoja amuuliza aina Iran, iko wapi Iran? Amwambia Shekhe, kabla hujaniuliza aina Iran, kwanza inafaa uniulize aina al-Arab, wako karibu zaidi na wana undugu zaidi. Lakini tumemezwa chuki, tumemezwa ubaguzi, tumewata ile wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ikaja Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau. Sisi tukabadilisha ashiddau bainahum ruhamau 'ala al-kuffari. Twagombana, twakatana. Na nafikiri maneno aliyoyanukuu Sheikh Abdul Razak, nafikiri ni ya huyu yule mwana mageuzi wa Amerika yule, sitaki kutumia neno wajua kumuita pale wakiitwa mablacks, Malcolm X. Yule alisema, nilipoanza kutetea haki za watu weusi Amerika, nilikuwa sipendi kila mtu mwenye rangi nyeupe. Baada ya kupata Uislamu akaenda haji. Alipofika haji akasema, nikaenda nikakutana na watu weupe tofauti na wale niliowazoea. Nikakuta baadhi ya watu weupe wana ubinadamu zaidi hata kutuliko sisi watu weusi. Hapa neno ameyazungumza. Niliporudi safari ile nilibadilisha mitazamo mingi yangu ya kupambana na ubaguzi. Unajua kuna shida moja, watu wengi wafikiri watu weupe wawabagua watu weusi, lakini kuna na shida ya mtu mweusi ametiwa kasumba mpaka amekuwa yeye amtukia kila mtu mwenye rangi nyeupe bila ya sababu. Sasa Malcolm X akasema, mimi nikarudi nikajiuliza kwamba mimi kwa nini nilikuwa nachukia rangi, na mimi nikirudi kwenye asili yangu nilinyanyaswa, nilibaguliwa kwa ajili ya rangi yangu, lakini mimi pia natembea kwa msingi ule ule wa rangi. Kitu cha kwanza akasema. Kitu cha pili akasema, na nikasikilia kwenye natija kwamba siku tukimalizana kupambana na wale, tutabaguana sisi kwa sisi. Tutaanza kupima kala sasa, ule ambao ni mweusi zaidi na yule ambao kidogo ni brown na yule nini, itakwenda itakwenda. Na ndio haya, hata wale wanaowakataa Waislamu wenzao ndani wamepigana nini mafungu. Sasa kuna wale sijui wanaokiringisha hivi kidole, kuna wengine sijui ataka kichezeshwe hivi, kuna wengine sijui kipelekwe huku na huku. Unakuja sasa kwenye tafasili wahia, kwa sababu tumelelewa kuishi katika ikhtilafu, tukizikosa twa create ikhtilafu.
Ndio inafika wakati mpaka unamwambia mtu, kwa nini wewe ni mrefu mimi ni mfupi? Sasa tuende kwa Mungu tukamuulize. Unajua saa nyingine inakuwa shida. Unaanza kumuuliza mtu, kwa nini wewe ni mnene mimi ni mwembamba? Inaanza sasa kuingia kwenye hizo. Afahum yaksimuna rahmata rabbik. Tuchunge sana yanayoendelea Falastini, yametufungulia pazia ya kutuonesha baadhi ya watu unafiki wao. Wazungu wa magharibi, sisemi wote, nasema zaidi serikali, wanaojidai wao ni watetezi wa haki za binadamu, wanaojidai kutangaza demokrasia, wanaojidai kuondosha unyanyasaji na ubaguzi, leo ndio wanaosaini cheki ya mabomu ya kuuliwa watoto wadogo Gaza. Bali zaidi ya hapo, baada ya tarehe 7 Oktoba, serikali ya wavamizi wa Zayuni ilikosa control. Amerika na nchi za Ulaya zikaja mbio kuihami. Wao sasa hivi ndio wanaoendesha vita vya kuwaua wanawake na watoto wadogo, si Wazayuni peke yake. Tusiiondoshe Amerika kwenye masuhulia, tusiiondoshe Ufaransa, Ujerumani na wengineo, Uingereza ambaye ndio muasisi wa kensa hii katika mwili wa dola za Kiislamu. Walioasisi dola ya Kizayuni ni Waingereza, wakati wao ndio walikuwa wametawala ulimwengu. Leo twaona wazi unafiki wao, wamesahau kila kitu. Ndugu zangu wapendwa, watu wengi wanasema sisi hatuna cha kufanya kuwafanyia Palestine. La, sisi tunacho cha kufanya, mengi ya kufanya. Kwanza ni kuwaombea dua kama tulivyofanya sasa hivi. Pili ni kuishi na wao kihisia. Mtume amezungumza man la yahtam, alihtimam ni mashair, ni hisia. Uishi hisia za yale yanayowakumba ya kuchome wewe pia. Tatu, usiruhusu katika maisha yako hata madogo kupatikana ubaguzi kama unavyoendelea kule, kwa sababu mbegu yoyote ndogo inaotengeneza ubaguzi, hiyo ni mbegu kesho inaweza kuzaa miti mingi kama ya Falastini, inaweza kuzaa wazayuni wengi kama wale wanaowaua wa Falastini, na kama ilivyopatikana katika baadhi ya nchi za Kiislamu. Inaweza kuunda watu wanaobagua watu kwa dini zao, wanaobagua watu kwa madhahabi yao, wanaobagua watu kwa kabila zao, wakajipa leseni ya ubora kama tulivyoambiwa na Shaabullahi al-Mukhtar kwamba pepo Mungu aliwaumbia wao peke yao, na leseni za kuingia peponi wakagawanya wao misikitini, kisha wakarudi wakatoa na leseni za kuwaua Waislamu wenzao. Tahadhari, unapoyaona ya Falastini usitengenezewe Falastini katika jamii yako. Nitatosheka hapa kulingana na wakati, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na tataraji mizigo mitatu niliyopatiwa nimejaribu kwa jahi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaykum.